Duale, Majority Leader of Garissa County. Tunasema kama anataka kutafuta kiti ya gavana atuambie, ama anataka kutafuta kiti ya township. Honorable ABK anaweza kujitafutia kura, anaweza kuongea na community ya Aulihan, anaweza kuongea na community ya Abdallah, anaweza kuongea na community ya Abdak. Tunamwambia Honorable Duale, Garissa ni ya kila mtu. Garissa, it is for all Kenyans. Whoever lives in Garissa belongs to Garissa. Garissa si ya wenyewe. Tunamwambia achunge. We don't want incitement. Hatutaki watu politicians wagombanishe wananchi kwa njia ya ukabila. Tunamwambia awache hiyo maneno kabisa, kwa sababu kama mimi ni mwakilishi wa kina mama na wa youth, wakati alikuwa anaongea juzi kwa soko ya ng'ombe na mbuzi Garissa, alisema Garissa ni ya wenyewe, lakini leo namwambia Garissa ni ya kila mtu. Every Kenyans ako na haki ya kuishi Garissa na Garissa ni yake. Ya pili, kusema wakina mama wengi watapanguzwa machozi. Tunamwambia Honorable Duale, tunakuheshimu sana. Wewe ni kijana wetu, wewe ni mbunge wa township, tunakuheshimu. Lakini ukienda hiyo njia kusema wanakina mama wengi watapanguzwa machozi, tunamwambia you have crossed the border. Saa hiyo umeingilia kazi yangu ya kina mama. Tunasema hivi, mimi miaka 2017 ninatafuta hii kiti yangu ya woman rep. Wakati ninatafuta hiyo kiti, siwezi kwenda kwa barasa nikisema tutafanya hivi, tutakosanisha watu fulani, wakina mama watapanguzwa machozi, sijui nini. Siwezi. Nitaenda kuomba Wakenya wale wanaishi Garissa, na Garissa ni cosmopolitan, hata watu wajue vizuri hivyo. Garissa ni ya kila mtu. Ila jambo ingine ninataka kusema, ninataka kurudishia shukrani national government na ninataka kurudishia shukrani haswa county government ambaye mwenye anaongeza ni Nadhif Jama Adam. Tunashukuru ile kazi amefanyia watu wa Garissa. Kama mlikuwa mnaangalia juzi kwa media ama social media, ameweka modern hospital, modern maternity in Balambala constituency. Balambala constituency ni mara ya kwanza cesarean. Mnajua cesarean ni ile kupasua mama kwa tumbo, mtoto amezaliwa hivyo. So tunamwambia ile mtu hana macho amevaa ile lenses hawezi kuona kitu, tunamwambia tafadhali toa uone ile kazi county government imefanya. Kwa hayo machache, ninashukuru representative ya serikali ambayo wako hapa, ambayo inaongezwa na Deputy County Commissioner Mr. Harun. Tunamwambia asante sana na alinde wananchi wa Kenya na wananchi wa Dadaab constituency, haswa hapa borderlines. Angalie vizuri vile maneno inaendelea, na sisi tutaenda kumsaidia yeye tukirudi Nairobi inshallah. Haya, Kisomali wa Somali marka.